Umeokoka na ukakosa kusikiliza Mungu. Yeyote aliyeokoka utembea ndani ya neema ya maagizo fulani. Sema amen. Tumezikosa baraka ni kwa sababu hatuyafuati maagizo ya Mungu. Deuteronomy tumesema 28 verse 1, utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii na kufanya kutunza maagizo, basi utabarikiwa. Yale maagizo ukiacha, hauna uhakika wa kuziona baraka. Tumeondoka ndani ya nafasi ya kufuata kile Mungu alichotuambia tufanye, na tunangojea kuziona baraka. Joshua alipoambiwa zunguka ule ukuta mara saba, alizunguka na ukuta wa Yeriko ukavunjika. Sema amina. Yametokea kwa sababu ya kuyashika maagizo. Je, kabla hujalalamika tatizo ambalo uko nalo, umefanya lile Mungu anataka? Je, kabla hujanung'unika hauoni baraka? Are you doing what God expects you to do as per the word? Because that is the principle that can make your life see the breakthrough. Jamani, sema amina. Sasa tusikubali kumlaumu Mungu kama sisi hatujajilaumu. Tuangalie ni maeneo gani ambayo tumemkosea Mungu. Maana Joshua alipoambiwa alifanya kufuata maagizo, na Joshua akaona ukuu wa Bwana na Mungu akavunja ule ukuta. Sema amen. Jiulize kama angezunguka mara sita akasema nimechoka, ukuta ungevunjika kweli au ungevunjika? Mungu alihakikisha atakapofika mara saba amelitimiza neno lake. Itika vizuri, sema amina. Jamani, sema amina. Unapokuwa umeokoka, Mungu kuambia wewe nataka ufanye hii na hii na hii. Unaona mtu wa Mungu ambaye anaitwa Musa. Musa alikaa miaka 40 akiwa anachunga kondoo cha Jethro mpaka akalisikiza neno la Mungu. Mungu amemtokea katika jangwa akamwambia Musa, ondoa viatu vyako, mahali uliposimama ni patakatifu. Hakuna siku ambapo Musa aliwahi kumsikiliza Mungu. Alipomwambia hivyo, maandiko anasema aliona kijiti kinateketea. Mungu akamwambia, aliposikiliza, akamwambia nimesikia kilio cha wana wa Israeli, nimekuja kupitia kwako waokoe, wewe ndio utakayeenda. Mungu alikuwa anataka kumdivert Musa kwa kazi alikuwa anaifanya. Angalia, miaka 40 Musa anang'ang'ana kondoo, lakini hakuna kitu alichokipata mpaka wakati ambapo Mungu aliongea. Na Mungu alipoongea, maandiko yanasema kwamba Joshua akasikiliza na akafanya, yaani Musa akafanya. Tunaona Musa akiwa nabii, tunaona Musa akiwa mwalimu, tunaona Musa akiwa na neema ya miujiza, tunaona Musa akiwa amefanya mambo makubwa sana baada ya Mungu kuzungumza na kumwelekeza. Sema amina. Itika vizuri, sema amina. Mtu wa Mungu ambaye anaitwa Paulo. Paulo kabla hajaokolewa alikuwa anaitwa Saul. Alitesa kanisa, hata alienda Dameski kuomba nafasi ili kwamba aende barua aliangamize kanisa. Mungu alizungumza na Saulo wakati ambapo alimwekea upofu kwa macho. Sauli akaitwa, Sauli, Sauli, mbona wanitesa? Mungu ananiambia, Paulo anamuuliza, ni nani huyo anamtesa? Wakaongea, na ndipo Paulo alipoelewa kila ambacho anachokifanya Mungu hataki. Hapo ndipo aliregeshewa macho yake, na hapo ndipo conversion of Paul ilianzia. Tunaona Paulo ameandika vitabu 13. Sema amina. Yapo mafanikio ambayo Paulo hakuyaona wakati akitesa kanisa, lakini alipomsikiliza Mungu na kufanya vile Mungu alitaka afanye, basi Paulo alifanikiwa. Wapo watu ambao leo ninaomba Mungu awafanikishe, lakini sasa lazima na wewe uchukue nafasi kumsikiliza Mungu. Sema amina. Itika vizuri, sema amina. Kama tunaelewana, sema amina. Sasa fuata kile Mungu anakuambia. Ukifuata utafanikiwa.
Ambapo point nyingine ya mwisho, msikilize baba yako wa kiroho. 1 Corinthians 4:15. Tunamalizia hapo. Nisomee. Nazungumza majira ya kufanikiwa. Hivi ni vitu ambavyo vinafanya mtu anafanikiwa tu. Unaweza ukawa na majira mazuri ya kufanikiwa, lakini vitu hivi ambao kanuni hizi ambao nimezizungumza ni muhimu sana. Hebu soma
Wakorintho wa kwanza
4:15.
4:15. Wakorintho wa kwanza 4:15 inasema hivi: kwa kuwa ijapokuwa mna walimu
4:15. Kwa kuwa ijapokuwa mna walimu wengi,
kuna elfu katika Kristo,
kuna elfu katika Kristo,
walakini hamna baba wengi.
lakini walakini hamna baba.
Maana mimi ndimi niliyewazaa katika Kristo Yesu
Kwa maana mimi ndiye niliwazaa katika Kristo Yesu
kwa njia ya Injili.
kwa njia ya Injili.
Basi nawasihi mnifuate mimi.
Basi nawasihi mnifuate mimi,
Kwa sababu hii nimemtuma Timotheo kwenu,
kwa sababu mimi namtuma Timotheo kwenu.
aliye mwanangu mpendwa, mwaminifu katika Bwana, atakayewakumbusha njia zangu zilizo katika Kristo, kama vile nifundishavyo kila mahali katika kila kanisa.
Wachia hapo. Paulo anaangalia makanisa hapa, anaongea na kanisa la Wafilipi. Alikuwa na uwezo wa kuandika nyaraka 13. Na kila kanisa Mungu alimneemesha Paulo kulisaidia kwa viwango. Sema amen.
Amen.
Na Paulo akagundua kwamba kipindi kimefika, kumekuwa na mchanganyiko maalum. Sema amen.
Amina.
Na sasa akagundua kwamba walimu ni wengi na kila mwalimu ana mafunzo yake. Kanisa limefika mahali ambapo kumekuwa na mchanganyiko kwa sababu tuna walimu wengi. Sasa hii ukiangalia hata kwa media, ninaangalia makanisa wengine wanaongea vitu vya ajabu mpaka unajaribu kuangalia unasema Yesu hayuko mbali. Mpaka kuna kanisa ambao watu wanapigwa viboko. Mtumishi wa Mungu anasema kiboko cha miujiza. Lala chini, pwa. Chini nyingine, pwa. Watu wanakula viboko. Wamama wazima, wazee wazima. Na anamaanisha si mchezo, na kiboko lazima kikuingie usikie uchungu. Na kuna maandiko ambayo inamsupport. Sasa na Paulo alipogundua hivyo akasema kwamba mnisikilize mimi niliyewazaa na kuwakuza. Sema amen.
Amen.
Kuwatenganisha na kuwaondoa katika imani potofu. Sema amen.
Amen.
Kila jambo ambalo Mungu anaweza akalitenda, hawezi akalitenda kando na maandiko. Kitu ambacho uelewe. He can never do beside the word. He must fulfill through the word. Ukitaka baraka, lazima maandiko ya kuelekeza baraka za Mungu zinakuja kwa njia gani? Sema amen.
Amen.
Sasa uwezi ukakimbia kwa mtumishi wa Mungu umwambie kwamba niombee kitu fulani Mungu anifanikishe, na kanuni ambazo zinazungumza juu ya baraka usifuate. Huyu mtu ni mkora. Maana huyu mtu hawezi akawa zaidi ya Mungu. Maana Mungu ameelekeza kile ambacho inapaswa kufanya ndio uone baraka. Lakini nafika mahali mtu anakuambia kwamba lete kitu fulani niombee zitaongezeka. Itaongezeka kwa namna gani? Na Yesu huyu aliyetuokoa ametupatia kanuni. This is the manual. Ukitaka gari yako ndio hii. Ukitaka ndoa yako nzuri ndio hii. Ukitaka utajiri uko hapa. Ukitaka nyumba nzuri iko hapa. Ukitaka gari iko kwa Biblia. Lakini tumeondoka kwa Biblia. Hata kuna mwingine ambao wanaangalia mpaka anashangaa hizi TV zisifungwe basi jamani. Maana kuna watu ambao imani yao ni ndogo. Wakiangalia chochote tu wanafutwa. Yeye anasema kwamba tume 5,000 nitakupatia 50,000. Yaani mchezo wa kamari.
Unashangaa hii inaanzia wapi? Kwa hivyo ni kama ni misingi ya pata potea, lakini hakuna kanuni ambayo inaotumika kudhihirishia mtu kwamba Mungu anabariki. Na Mungu anapotaka kubariki kuna kanuni ambazo anazitumia kumbariki mwanadamu. Sema amen. Mungu ondoa laana, na kanuni ambazo zinaondoa laana ni hizi na hizi na hizi. Sasa wewe kama mwana wa Mungu ni vizuri ufuate, msikilize baba yako wa kiroho. Manake kwamba inamaanisha nini? Kuna mtu aliyekukusa, huyu ni baba yako wa kiroho ama ni mama yako wa kiroho. Yeyote aliyehusika kugusa maisha yako ya kiroho amebeba neema ya kusongesha mbele. Sema amina. Anaweza akakuongoza njia ya kukufanikisha. Anaweza akakupatia mafundisho ya kukuondoa katika changamoto ambayo wewe unaipitia. Sema amina. Lengo la Mungu ni kutufanikisha sote. Lengo la Mungu ni kutufungulia milango kwa maisha yetu. Na milango hii itafunguka kwa sababu ya kuzifuata kanuni za Mungu. Jamani, sema amina. Nikimalizia, wana wa